Kwa majina naitwa Dr. Musa Mwachadu Shauri, the Executive Director of Sheikh Sirajur Rahman College in Mombasa. Lengo la kusanyiko letu la leo ni safari iliyoanza muda mrefu uliopita. Safari hii ina takriban zaidi ya mwaka mmoja na tumeweza kufikia leo kuwa na curriculum ambayo kwamba iko tayari, na curriculum kama hii itaweza kuwasaidia Waislamu ambao kwamba kwa muda mrefu wamekuwa hawatambulikani katika nchi kama hii. Kwa hivyo ni furaha kubwa kabisa ambayo kwamba tumeidhihirisha siku ya leo, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanikishe hili zoezi, kwa sababu tutakuwa na kikao kingine cha pili ambacho kwamba ni cha stakeholders wa college zote Kenya hii kitakachofanyika online tarehe 22 Januari ambapo kwamba ni wiki ijayo. Baada ya kikao hicho, curriculum itakuwa tayari kwa ajili ya submission kwa council ya TVET.
Today marks a very important milestone for Muslims in Kenya because for several decades they have been marginalized to the point of frustration because the curriculum, their certificates, their degree certificates of the learners were not recognized. But following this validation today, the certificates and the diplomas or degree certificates will now be recognized, and therefore they will be able to integrate and participate in meaningful development in this country, which has not been there before.
Mwamko ambao kwamba umeletwa na kwa pengine haijafahamika, hatutengezei Sheikh Sirajur Rahman College for Islamic Studies and Arabic mtaala. Mtaala ni wa taifa zima na insha Allah utaendelea mpaka East Africa. Kwa hivyo ni kwamba Sheikh Sirajur Rahman chini ya uongozi wa Dr. Musa wamechukua ili jukumu kwamba ni patron kuona kuna hii gap katika jamii na kuweza kulikalia. Kwa hivyo ni kwamba ni furaha kubwa kwa sote ambao kwamba ni washikadau katika taaluma hizi. Shukrani.
Hii ni An-Nisaa TV.